Hello dear Naturalistas, karibuni tena. Kama wewe ni mgeni, cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na leo nimekuja na kitu kizuri sana kwa wale watu ambao mna matatizo ya nywele, hazikui, zinakatika, zinakakamaa, zimedumaa, basi nimekuja na steaming hii nzuri sana ya asili kama mnavyoiona hapo kwenye video. Unatengeneza nyumbani tu, lakini matokeo yake ni ya kushangaza. Endapo utafanya vile ambavyo mimi nafanya kwenye video hii, basi utapata matokeo mazuri. Karibu sana. Kama unavyofahamu, kabla hujaweka steaming lazima uandae nywele zako vizuri kwanza. Na hizi hapo nywele zangu ambazo nimezifumua, nilikuwa nimesuka twist kama kawaida, mimi napenda sana twist. Nimesuka twist, kwa hiyo nimefumua. Na ukishafumua nywele kama hivyo, cha kwanza kabla hujaosha, basi zichambue chambue. Kwa hiyo kama hauna spray bottle, hakikisha unajinyunyizia maji kama mimi hapo kwenye video, lakini make sure unanunua spray bottle yako, sawa eh? Mimi ninayo, sema tunaonyesha kwa wale ambao hamna spray bottle. Jipulizie maji, jinyunyizie maji mpaka yatoshe kichwani, yani nywele ipate unyevu yote. Ndipo uchukue leave in conditioner uanze kupaka. Leave in conditioner itachambua nywele zako vizuri na kuondoa mafungo mafungo yote ambayo yamejifunga kwenye nywele zako, ili ukija kuosha nywele zisikatike, zisiume, yani zibaki na ulaini wake. Unapotumia leave conditioner, sahau kabisa nywele kujifunga. Na hii hapo ni African Black Soap ambayo naenda kutumia kama shampoo kwa ajili ya kuosha nywele zangu. Kwa hiyo karibuni tuoshe. Unapoosha nywele njia ndo ile ile, hakikisha ngozi ya kichwa unaisugua vizuri sana. Isugue ngozi ya kichwa vizuri sana, kisha ndo uje kwenye nywele zako, kwa sababu ngozi ya kichwa ndo afya ya nywele zako. Usipokuwa na ngozi ya kichwa safi, basi nywele zako hazitopita vizuri, hazitorefuka vizuri. Na baada ya kuosha, hakikisha unajisuuza na maji mengi sana ili shampoo yote iweze kutoka. Shampoo sio nzuri sana ikibaki kwenye nywele, haijalishi ni nzuri au ni mbaya, lakini hakikisha imetoka yote. Hapo ndipo utakuwa salama kwa ajili ya vitu vingine. Steaming yangu kama mnavyoona hapo kwenye video, hiyo bamia na kitunguu nimeviloweka jana usiku, ambapo nichemsha maji yakawa ya uvuguvugu tu, nikakatakata bamia na kitunguu nikaweka. Kwa hiyo vimelala usiku mzima kwenye bakuli hilo na vimejichanganya vizuri sana. Kwa hiyo hapo ndaenda kuchuja ili niweze kupata ule uji uji ambao ni uji wa bamia pamoja na kitunguu. Baada ya hapo, huo hapo ni unga. Huo unga una mlonge au moringa, una rosemary pamoja na mbegu za uwatu. Kwa hiyo guys, hii steaming ni nzuri sana. Changanya vizuri. Ina virutubisho vyote muhimu vya kufanya nywele zako zikue kwa haraka. Ukishachanganya iweke pembeni kwa nusu saa ili ijichanganye vizuri. Baada ya nusu saa utaichuja, inakuwa kama hivyo unavyoona hapo kwenye video. Ina virutubisho vyote muhimu. Moringa inakuza nywele haraka sana. Rosemary pia inarefusha nywele vibaya mno. Kwa hiyo guys, na huo uwatu ndo usiseme. Changanya na kitunguu na bamia utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo chuja, kisha unakuja kuweka kwenye nywele zako ambazo ni safi, umetoka kuziosha. Kwa hiyo hii ni steaming ambayo ipo kwenye mfumo ya maji maji, sio steaming nzito kama za parachichi. Kwa hiyo hakikisha tu nywele zako umezifuta maji vizuri, alafu uanze kujipaka sehemu zote za nywele. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nimejipaka, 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 nikaanza sasa kuzikoleza namna hiyo, kama vile kuzimassage ndani ya nywele ili ziingie kwenye nywele zote. Lakini muda huo hakikisha umeshaandaa kofia yako ya satini ambayo ndio utavaa kwa muda wa dakika 40 ili kutunza unyevu. Nimekaa na kofia dakika 40, sema kuna video hapo sikuionyesha.
Baada ya dakika 40 kuisha, nimetoka hapo kusuuza nywele kwa kutumia maji mengi. Usisuuze nywele na shampoo, suuza kwa kutumia maji tu. Baada ya kusuuza nimejifuta kama mlivyoona hapo kwenye video, na hapo napaka leave in conditioner. Ukishajifuta tu paka leave in condition, kwa sababu ndo inaenda kufanya nywele zako zisikatike, zisikakamae, zisijifunge. Na ukishapaka kisha unafungua fungua hivyo nywele zako ili vile vifungo vifungo viweze kutoka, nywele yako iwe imenyooka vizuri, isiume, yani ilainike kwa ujumla. Baada ya kupaka leave in condition, sasa utapaka mafuta kwenye nywele zako, sawa eh? Paka mafuta kwenye ngozi ya kichwa kwa sababu ngozi ndiyo afya ya nywele zako. Usipokuwa na ngozi yenye mafuta mazuri utakosea, nywele zako hazitaota vizuri. Kisha paka mafuta kwenye nywele zako zenyewe ili nazo pia ziweze kupata unyevu wa kutosha. Ukifanya hivyo nywele zako zitafurahi, utakuwa umezifurahisha na zitakushukuru sana. Yaani ni zoezi jepesi sana, lakini usiwe mvivu, fanya tu mwenyewe nyumbani na matokeo utayapata. Hii hapo ni shea butter, shea butter natural. Unapaka na yenyewe kwenye nywele zako kwa sababu shea butter ndio inayokuja kutunza ule unyevu wote ambao umeuweka kwenye nywele zako. Na kumbuka kwamba nywele ili ikue inahitaji unyevu, na unyevu ndio unapatikana kwenye condition, maji, mafuta na shea butter inakuja kutunza ule unyevu wote. Kwa hiyo hapo namalizia kupaka shea butter kama mnavyoona hapo kwenye video. Naanza kuchambua nywele zangu vizuri tayari kwa ajili ya kufunga mabutu yangu ya kunyoshea. Video hii kweli nimerekodi nikiwa na mambo mengi sana, ikaeka nyingi, kuna muda kidogo hadi niishie njiani, lakini nashukuru Mungu nimemaliza na nimewaonyesheni jamani. Haya mabutu ni yananyoosha nywele. Hakikisha tu unayafunga vizuri kama mimi hapo kwenye video nimefunga mabutu huku matatu huku matatu. Kwa hiyo funga vizuri mabutu yako, kama uwezi basi muombe Mungu mtu akufunge, au kama ukienda saluni kuosha nywele usiwe dry nywele zako. Waambie tu akuchambue vizuri nywele zako, alafu akupangilie mabutu vizuri ya kunyoshea. Baada ya hapo utakuwa umeshamaliza shughuli yako na nywele zako zitabakia na afya njema. Ukifanikiwa kufanya steaming hii utapata matokeo mazuri na ya haraka sana. Nywele zako zitabadilika ndani ya muda mfupi na utazifurahia. Na endapo utazifurahia, rudi hapa kwenye comment uje uwatie moyo wengine pia wakafanye steaming hii. Bye. Mpaka siku nyingine.